Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Kuvunjwa baada ya mgogoro kuendelea, na mwisho wa siku ni kwamba familia moja inasema kwamba imeshinda kesi, lakini ripoti zinasema ya kwamba bado familia nyingine ilikuwa na zuio la mahakama. Kwa hiyo kwenye Busy Traffic tumeinasa sauti ya mwenyekiti wa halmashauri ya Monduli mkoani Arusha. Ametoa pole kwa familia hizi mbili ambazo zina watu takriban 50 ambao wamevunjiwa nyumba, akiwataka kusubiri kikao cha viongozi sasa wa eneo hilo. Nafikiri ni Malaigwanan. Inabidi wakae kwa ajili ya kujaribu kuangalia kwamba ni kipi ambacho kinaendelea. Nafikiri mkutano wa Malaigwanan utakaa tarehe 26 kwa ajili ya kujadili. Lakini ni kwamba nyumba 5 zimevunjwa na wananchi hawa hawana makazi kamili, na kikubwa ni kwamba kiongozi amejitolea mabati. Sasa nikajiuliza, nyumba zimevunjwa, mgogoro ni wa ardhi, mwenyekiti wa halmashauri ya Monduli unatoa mabati, kwa hiyo unataka wajenge pale pale kwenye mgogoro? Mi nimewaza tu, lakini kwa sababu huu ni mgogoro wa ardhi, umeona, kama ni mgogoro wa ardhi unawapaje watu tena mabati wakajenge? Au sasa unajua hapa ni busara inabidi itumike, au haya mabati tunawapa wanaenda kujenga wapi? Kwa sababu eneo ndo hilo lina mgogoro. Au tunawasaidia vipi sasa hawa watu ambao mwisho wa siku ndio hivyo wamevunjiwa nyumba, lakini wanasema kwamba wana zuio la mahakama ya kwamba bado waendelee kuishi katika hilo eneo, lakini familia nyingine haitaki kukubaliana na hilo jambo. Hebu kwanza tumsikilize mwenyekiti kile ambacho anakizungumza. Nitahitaji maoni yako pia kuhusiana na hili. Wewe ungekuwa ni mwenyekiti, ungewasaidia vipi hao wananchi ambao wamevunjiwa nyumba na wanasema kwamba walikuwa na zuio la mahakama, lakini mwisho wa siku ni kwamba familia imekuja imevunja na wamebaki wakihaha sasa hawana pa kwenda. Mwenyekiti akajitolea mabati. Sasa tunajenga pale pale kwenye mgogoro. Si mgogoro unaibuka tena? Da, shughuli.
Mimi naitwa Isaac Joseph, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Monduli. Nipe pole familia hii kwa kitendo hichi kibaya kilichofanyika kwenye eneo hili. Sitaki kuingilia mambo ya mahakama. Siingilii kabisa na wala sizungumzii. Lakini najua tarehe 26 kuna kikao cha Malaigwanani, na mimi nitafurahi kama Malaigwanani watatoka na azimio gani juu ya jambo hili. Kwa sababu sisi jamii ya wafugaji tuna vikao vyetu na naamini itatoka na jambo zito. Lakini niendelee kuasisitiza kwamba sasa hivi hapa tulipo hawa wananchi hawana pa kukaa. Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, serikali ya kijiji, tukae sasa hivi, sio kujikusanya tena. Tuone hii familia tunaifanyaje ili angalau tuisitiri familia hii ipate pa kukaa. Nimesikia kwamba kuna wazazi, nimesikia kuna wazee, nimesikia kuna watu tofauti tofauti. Nimesikia chakula kimeondolewa, watu wengine wamechukua kwa sababu ilikuwa hakuna mtu anaweza kuwasaidia kukusanya vitu vyao. Nimeambiwa mmevunjiwa nyumba 5 za bati, na mimi nakwenda kuwaleteni bati 50, kila mmoja apate bati 10 ili muongezee, ili wananchi hawa wapate kwa kujistiri kipindi hichi ambacho wanapitia kipindi kigumu.
BT Busy Traffic.